Uliza maandamano iko ama hakuna? Hii ni kitu yenye kipofu akiyafungua macho apanue hivi ataona maandamano iko, kwa sababu Monday tunaanza kazi ya maandamano kama kawaida. Maandamano iko na maandamano itaendelea for 5 years. Kama Ruto atakuwa kwa hiyo ofisi, tutaifanya kila siku mpaka siku Ruto atachoka, sababu Ruto atapitia hapa Jacaranda akielekea huko Tigoi. Ya pili, Gachagua sahii analala ndani ya choo sababu hawezi tembea in public, sababu akitembea in public ICC inataka imscoop. Sasa sahii Gachagua anatembea na uoga. Kwa hii dunia hakuna mtu mwenye ako above the law. Mtu mwenye ako above the law ni Mungu peke yake. Huyu Gachagua na hiyo koti yake kubwa anamea ndani, anangojewa Hague. Gachagua anaenda Hague, na nilisoma kitu jana, inasemekana mahali Gachagua anaenda kunyongwa, mahali Saddam Hussein alinyongwa. Hiyo kamba kama yenye ilinyonga Saddam Hussein ndio inangoja Gachagua. After Gachagua, ile kamba ilinyonga Adolf Hitler ndio inaenda kunyonga Ruto. Alafu ile kamba yenye ilinyonga Ng'ane ndio inaenda kunyonga Koome. Ya tatu, Wakikuyu mmesahau. Mimi nawahimiza, sababu tumewahubiria mambo ya kuacha pombe, mmekataa. Ukiona maaskofu wengi wenye waombi hapa Kenya ni Wakikuyu, makanisa mingi ni ya Wakikuyu. Mapepo yote wanatoa kwa makanisa wanarushia Wakikuyu huko Tanga. Wakikuyu, kunyweni pombe, kunyweni pombe.
Wachnegi.
Sababu niseme hivi, population kubwa ya makanisa iko kwa Central. Kanisa mingi hapa Nairobi ni ya Wakikuyu. Mjaluo kuna kanisa moja ya Legio Maria, Mluya kuna ile kanisa ya Kadundu, Mkisia kuna ile kanisa ya Okembo Nyaibare, ya Jalango pia kuna kanisa ingine inaitwa SDA. Lakini ukiangalia hizi kanisa Redeemed, sijui Covenant, Convention, Independent, Jesus Wept, Jesus Cry, Jesus Shed Tears, yote inapatikana na Wakikuyu. Kwa kumaanisha maombi yote yenye wanaomba na mapepo yote wanafukuza, wanasindikiza ikielekea kwa Wakikuyu wote. Kwa hivyo kunyweni pombe, sababu strategy mmechorewa mguu gine foundation ya hiyo pombe mmetengenezewa mzuri. Ya mwisho mkutano ya mwisho, niko na jambo ya mwisho nasema hivi, mambo ya shamba tusiongelee, sababu munyinyi wa Kikuyu na Wakalenjin mulipea Ruto uongozi, sio Kenya mzima, ni Wakikuyu na watu binafsi, watu wafisadi.